Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa, ndugu Kenani Kihongosi, amefanya ziara ya wilayani Mufindi ikiwa ni sehemu yake ya kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mkoani humo. Katika ziara hiyo amefika kukagua mradi mkubwa wa maji uliogharimu fedha za serikali takriban milioni 800. Aidha, ndugu Kenani Kihongosi amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa utendaji kazi wake na usimamizi makini wa serikali.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwanza niwapongeze chama kwa kusimamia ilani vizuri. Tumeona miradi mikubwa ambayo inatekelezwa katika wilaya hii ya Mufindi, na hapa tumetembelea tenki hili la maji ambalo litajaza takribani lita milioni 1, na mradi huu mpaka unakamilika utagharimu zaidi ya milioni 800 ambayo ni fedha ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imeletwa na rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Naomba tumpigie makofi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya kuhakikisha wananchi wa Mufindi wanapata maji safi na salama. Lakini niwaombe wale wote wenye dhamana ya kusimamia miradi hii tuwe waaminifu na waadilifu, lakini tuisimamie kwa wakati. Kuna baadhi ya changamoto injinia ametueleza kwamba Wizara ya Maji kuna fedha haijaleta, na mimi naomba niombe na nitoe wito Wizara ya Maji walete fedha kwa haraka ili miradi hii wananchi waweze kuanza kunufaika nayo. Lakini vile vile niwapongeze mkurugenzi wa Mafinga Mji Mama Sada, hongera kwa kazi kubwa, inaonyesha ni kwa namna gani unamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa vitendo. Mungu akubariki na uzidi kuwa mwadilifu hivyo hivyo. Asante. Lakini kupongeze mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Jamhuri kwa namna ambavyo unasimamia wilaya hii. Tunaona ni wilaya ya mfano, na mradi huu naamini ndio mradi mkubwa kuliko miradi yote ya maji katika mkoa wetu wa Iringa. Kwa wana Mufindi, kwa namna nyingine mmetisha, mnafanya kazi njema, kazi nzuri, na tuzidi kumuunga mkono rais wetu kwa kuhakikisha Oktoba anashinda kwa kishindo zaidi. CCM oye! Lakini mwisho kabisa niwapongeze watumishi wa serikali ambao mnafanya kazi hizi, mnajitolea kufanya kwa uaminifu mkubwa. Tuzidi kutunza rasilimali ambazo serikali inazileta, lakini vijana wa Chama cha Mapinduzi sisi tuwe walinzi na tufuatilie miradi hii kwa ukaribu, kwa sababu sisi ndio wenye dhamana ya kuisimamia serikali. Kwa hiyo tuhakikishe kila senti ambayo serikali inaleta tupate taarifa kwa viongozi wetu, na wanatoa ushirikiano wapo. Muhakikishe mnajiuliza ili muweze kujua mambo yanayofanyika, mkawaambie wananchi huko serikali inafanya nini katika wilaya ya Mufindi. Niwashukuru pia mafundi wanaojenga hapa kwa uaminifu wao, kwa uadilifu wao na kazi kubwa, kila mmoja kwa mchango ambao anautoa. Mungu azidi kutubariki, tuwe kitu kimoja na ushirikiano wa chama na serikali uzidi kuendelea.